Tunarudi mjini Lagos, Nigeria bana, tunakutana na hawa watoto wawili, mmoja anaitwa Ada na mwingine anaitwa Chioma. Leo hii wamekuja kuanza masomo yao ya sekondari hapa kwenye hii shule inaitwa Amazing School. Hawa watoto wanaishi na baba yao, wanaishi maisha ya kawaida tu, ila ni maisha fulani hivi ya furaha sana. Huku shuleni kulikuwa na mashindano ya vipaji, hivyo wanafunzi wanatakiwa waunde vikundi watengeneze onesho la aina yoyote wanaloweza. Ada alijiunga na Simbi, msichana ambaye alikuwa anatengwa sana na wenzake pale shuleni kwa sababu ya muonekano wake. Wakaelewana kwamba watengeneze show ya kuimba, kwa hiyo mara nyingi wakawa wanakutana wanafanya mazoezi ya kuimba tu.
When Jesus washed,
Oh happy day,
oh happy day,
Huku nyumbani baba yao anapewa uongozi na bosi wake pale kazini ambapo ni gereji, kwamba atakuwa anasimamia magari yote yanayoingia na kutoka. Ilikuwa ni bonge moja la celebration pale nyumbani kwa sababu mzee wao alikuwa amepandishwa cheo unajua. Huku shuleni mazoezi yanaendelea kwa ajili ya mashindano. Ila kulikuwa na kasichana kamoja hivi kanaitwa Amarachi. Haka kadada kanatokea familia fulani hivi ya kitajiri, hivyo maokoto sio swala sana. Kalikuwa na dharau sana, kakifika shuleni kana kikundi chake hicho anajiandaa na mashindano, ila kalikuwa kanajiona tayari ni kashindi. Kakawa kanamletea dharau Chioma. Chioma alijisikia vibaya sana nyumbani, hana raha. Dada yake Ada anamuuliza shida nini, ndo akamwambia sasa. Ada akamwambia asijali, watawanyoosha, hata wenyewe ni matajiri pia. Kesho yake shule Chioma na Ada wanaletwa shule na Mercedes Benz. Kila mwanafunzi anashuhudia, wanabaki kushangaa tu. Na Amarachi naye alikuwepo hapo, alishuhudia hilo tukio, akakasirika kabisa, akanuna. Baadaye kakawafata kakawatishia kwamba katawatengenezea kesi wafukuzwe shule. Chioma na Ada hata wakumjali maneno yake, wakawa wanaendelea kufocus na kutengeneza kundi lao kwa ajili ya mashindano. Haya bana, kumbe hawa watoto wanamdanganya jamaa mmoja hivi anaitwa Ageji ambaye anafanya kazi kwenye gereji ambayo baba yao ni msimamizi. Mwamba naye na mawenge yake anakubali tu kutoa magari pale gereji na kuwapeleka nayo shule. Leo hii kajazwa akajaa, akasema kesho atawapeleka na G-Wagon shule. Kesho yake kweli bwana akawapeleka na G-Wagon kama kawa mwendo wa kuvimba tu kukuza blandi. Sasa kuna siku jamaa akaenda kuwafuata watoto shule, wakati anawasubiri akaona aende kucheza draft kwanza. Wakati wanacheza draft akawa anajisifia sana kuhusu kazi yake mbele ya washikaji wasio na kazi, akawaahidi kuwatafutia kazi kwa bosi wake bana. Haya bana, siku ya mashindano ikafika, watu wakaogelea, wakacheza basket, wakaimba, kila kitu kilifanyika. Chioma na dada yake Ada wakapiga show kali sana, wao ndo wakawa washindi, wakashangilia sana kwa sababu walimpita Amarachi, wakalinyanyua kombe kwa pamoja, ikaisha hivyo. Ila ubaya ukaja pale watoto hawakurudi nyumbani mpaka usiku hawapatikani. Mzee wao kapagawa na watafuta watoto hawaonekani. Ikabidi kesho yake mapema atimbe shule, akaonyeshwa video za CCTV zikionyesha watoto wake walikuwa wanaletwa shuleni na magari ya kifahari, kila siku magari tofauti tofauti. Mzee akagundua tu huyu ni Ageji, akatoka chapo akamuita Ageji pale nyumbani, akaanza kumlalamikia kwa nini atoe magari bila ruhusa, halafu watoto wake kawapeleka wapi? Mwana anajingatangata tu, akamwambia afanye juu chini awalete watoto wake leo leo. Mzee wetu akabaki na mawazo kibao, huku watoto wametekwa bana na wale jamaa ambao Ageji alikuwa anawatambia kwamba analipo vizuri na bosi wake. Kwa hiyo hawa jamaa walijua hawa ni watoto wa tajiri, wakawateka ili wapate pesa. Sasa hawa jamaa wakatoka kuwafuatia msosi, maana hawakula toka jana. Walivyotoka tu watoto wakafanikiwa kujifungua, kisha wakabeba mabegi yao wakaondoka. Wakafika kwa baba yao, mzee anataka kujua ukweli, kwa nini waliamua kufanya yote hayo. Ada akamwambia kwamba walikuwa wanajaribu kupambana na wanafunzi ambao walikuwa wanawadharau pale shuleni. Mzee akaona sio kesi, kesho yake akaenda nao mpaka pale shuleni kuripoti hiyo kesi. Amarachi ndio akashtakiwa. Upelelezi ukaanza pale shuleni, mwanafunzi mmoja mmoja anaitwa kuhojiwa kuhusu tabia ya Amarachi. Mwisho kabisa Amarachi naye akaitwa akaanza kuhojiwa kuhusu tabia yake. Anasema kwamba tabia hiyo kaipata kutokana na malezi ya pale nyumbani kwao. Yaani mzee wake huwa anamgombeza mama mbele yake, hamsikilizi na pia anamdharau. Anapinga mawazo ya mama yake akiwa anasikia, alafu yeye anapelekwa shopping kununuliwa kila anachotaka. Ila ikamfanya yeye kujiona superior hata kwa wanafunzi wenzake. Akawa anawatumikisha kama vile wafanyakazi wake. Huyu madamu hapa akampa mwongozo mzuri sana. Amarachi akakubali kubadilika. Basi wakiwa darasani, Amarachi akamfuata Simbi kwa mara ya kwanza na akamwomba msamaha. Baadaye akawafuata Chioma na Ada kisha akawaomba msamaha pia. Wakasameheana kisha wakajiunga pamoja katika kikundi cha kuimba. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa hii Nigerian drama inaitwa Little. Ulikuwa nami Zela Kuchuni Zela Town, na hii hapa ni E7 Beat. Subscribe na utano notification bell ili basi uweze kusogea katika familia hii ya movie, na pia unaweza kutufollow kupitia kurasa zetu za Instagram pamoja na TikTok, tunatumia @E7bit. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.